Mijini kule ndani kabisa kujua kinachoendelea, afya, masomo, ufisadi na kadhalika. Na hapo hapo kwa masomo, wacha nikupeleke Murang'a ambapo mwanahabari mwenza Stanley Mbichu ameingia katika shule za chekechea na anatujuza kuhusiana na vifaa vipi ambavyo vimebuniwa kuweza kushughulikia masomo ya chekechea, utendaji na vile vile mafunzo kwa ujumla. Hebu tuende moja kwa moja aweze kutupa zaidi, manake mimi na babata babata tu, lakini yeye ndiye ana uhondo kamili. Stanley, habari za dhuhuri, hebu tueleze hivi vifaa ni vya aina gani na vitaleta mwamko gani mpya katika masomo ya chekechea?
Naam, hapa kaunti ya Murang'a leo mashinani, Lofty Matambo, ni kwamba wanafunzi wa shule za chekechea watapokea vifaa vya kuweza kuwawezesha katika masomo yao ya chekechea kwa mfumo ule unaojulikana kama ECD. Ni programu ambayo kaunti ya Murang'a ilianzisha mwaka wa 2015, ikizingatiwa kwamba walikuwa na tathmini kwamba baada ya siku za hatihati kwamba wanafunzi watapata elimu ya kutosha ili wakaweza kuongeza zaidi ujuzi wao katika masomo na kuweza kufahamu ama kupata ule ufahamu zaidi. Ni programu ambayo ilianzishwa mwaka 2015 na hii leo Gavana wa Iria ambaye aliwasili dakika chache tu ambazo zilipita ameweza kuwasili hapa ili kuweza kutoa hotuba yake kwa wananchi pamoja na wote ambao wamehudhuria hapa. Shule 650 zitakuwa zikifaidika na mfumo huu ama programu hii ya kaunti ya Murang'a. Lakini ili kutupatia tathmini zaidi ili kuweza kufahamu juhudi ambazo zitakuwa zinaendeshwa siku ya leo na kwa nini juhudi hizi zinakuja kwa wakati huu na zile pengine ukipenda uwezo ambao wameweza kufanya kutoka mwaka 2015 ni zipi. Anayojiunga nami ni ukipenda director wa elimu ama ukimpenda mkurugenzi mkuu katika elimu masala ya elimu programu ya chekechea kaunti ya Murang'a. Ya shukran sana kwa kuungana na sisi KTN News. Hebu tueleze mfumo huu ama shughuli hii itawafaidi vipi wanafunzi wa chekechea kwenda katika masomo yao?
Asanti sana. Kwa majina mi naitwa Catherine Mwaura, ndiye mkurugenzi mkuu katika Wizara ya Elimu katika County Government of Murang'a. Na siku ya leo ni siku kuu katika kaunti hii ya Murang'a kwa sababu County Government ya Murang'a itaweza kuwapatia walimu wetu na watoto vifaa ambavyo wanahitaji ndio waweze kuunda msingi mzuri katika kimasomo. Na siku ya leo tutawapatia vifaa ambavyo walimu wanahitaji kutumia, vifaa ambavyo watoto wanahitaji kutumia, vitabu vya kusoma, tukikumbuka ya kwamba tumeanza mfumo mpya wa katika curriculum, na kaunti ya Murang'a leo itaweza kuwapatia watoto vitabu ambavyo viko katika mfumo mpya wa elimu. Pia tutaweza kuwapatia viti ndio waweze kuwa na environment mzuri wakati ambapo wako shule. Na katika masomo ya chekechea tunalo somo ambalo tunaliita somo la kupumzika ama resting lesson, na ndio maana serikali ya Murang'a imeonelea kwa sababu shule nyingi haziwezi kuweza kujipatia ngondoro. Kwa hivyo tutawapatia godoro ndio wakati ambapo watakuwa na hilo somo wataweza kuwa na godoro na wanalala. Pia tutaendelea kuwapatia vifaa vya kuchezea kwa sababu tunajua ndio mtoto akue vizuri lazima apewe nafasi ya kucheza, na ndivyo tumeichukulia kwa maana, kwa sababu tunajua shule za chekechea ndio msingi wetu katika kimasomo. Nasi katika Murang'a County lazima tuhakikishe ya kwamba msingi wetu umekuwa imara na umekuwa vizuri, ndio hawa watoto wakue vizuri. Kwa hivyo
Na samahani, na msingi huo kuwa dhabiti, pengine wanafunzi ambao ama watoto ambao wamejiunga na shule za chekechea idadi yao imeongezeka kutoka mwaka 2018, na kama imeongezeka ni kwa idadi kiasi gani?
asanti sana. Wakati ambapo tulianza kuangalia haya mambo ya shule za chekechea vizuri ni kutoka mwaka wa 2016, wakati ambapo gavana wetu aliweza kukaa nasi na tukaweza kujadili, na mambo ya kwanza ambayo tulifanya ni kuweza kuajiri walimu wote ambao walikuwa katika shule za chekechea. Baadaye tuliweza kuanza mfumo wa kuwapatia hawa watoto kitu ambacho wanaweza kula ama kunywa wakiwa shule. Na hii yenyewe ilitusaidia sana kwa sababu kwanza tulikuwa na watoto 22,000, lakini kufikia sasa tuko na watoto 40,000. Kwa hivyo wameendelea kuongezeka kwa sababu vifaa viko, at least kuna kitu ambao wanaweza kula wakati ambapo wako shuleni.
Shule za Murang'a zinatarajiwa kufaidika kutokana na kiti ya 70 million ambayo milioni 70 ambayo ilikuwa ilianzishwa kutokana na programu hii. Pengine mwaka huu mmetumia pesa kiasi gani kwa mfumo kwa shughuli hii?
Katika shughuli hii, na pia kuna shughuli ambayo inaendelea kwa sababu kunayo malazi, uji, tunawapatia uji wanakunywa. Pia tukiongezea yenye ambayo tunapeana leo, tunaweza sema katika hii financial year tutaweza kutumia more than 100 million feeding and the teaching learning materials.
Asante sana kwa muda wako. Akizungumza tu ni mkurugenzi mkuu ama ukipenda mkurugenzi mkuu ambaye anashughulika na masuala ya masomo katika kaunti ya Murang'a, akielezea tu baadhi tu ya mambo ambayo watakuwa akigusiwa gusiwa ama ambayo amechukua mkondo wa kuweza kugusia swala hili la kuweza kuwapatia wanafunzi wa katika shule ama ukipenda shule zote za kaunti ya Murang'a, eneo bunge zote, mfumo huu, na huenda baadaye tutakuletea taarifa zaidi baada ya hizi ili kufuatilizia zaidi na kuregesha mtazamaji studio.
Stanley, kabla tu kuachilie, naam, nafahamishwa kwamba tutakuwa tunajiunga na Stanley Mbichu katika muda usio mrefu ili aweze kutuonyesha vile vifaa viko namna gani, vinatumika vipi. Lakini kwa sasa mtazamaji, juhudi za kupambana na ugaidi na itikadi kali zina mema na mabaya yake. Hebu tujiunge na Ibrahim Karanja akiwa Kerugoya, Kirinyaga, akiambatana na wadau husika katika masuala haya kutathmini swala hili. Moja kwa moja kwako Karanja.
Asanti Lofty, kama umesema kwamba tupo hapa katika eneo la Kerugoya ambapo juhudi za kupambana na ugaidi na haswa wanasema kwa kimombo violent extremism imekuwa ikiendelea hapa katika kaunti hii kwa siku tatu zilizopita. Kumbuka ni baada ya mwelekeo kutolewa na Rais Uhuru Kenyatta kwamba kaunti zote nchini ziwe zimeweza kufanya mikakati ya juhudi hizi kufikia Juni 30. Hiyo ni mwezi ujao, mwezi ambao unaanza siku chache kutoka sasa. Kwa hiyo kaunti zote zikawa zipo katika mikakati hii ya kuweza tu kupambana na ugaidi na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba masala ya kigaidi yameweza kupambanwa nayo. Na hapa katika kaunti ya Kirinyaga kuna timu ambayo imetoka katika maeneo tofauti nchini kuja tu kuweza kuhamasisha na kuweka mikakati, na nitakuwa nikiungana na naibu gavana wa kaunti hii Bwana Ndambiri atuweze kutueleza pengine serikali ya kaunti imefikia wapi katika juhudi hizi, na pia yule ambaye anasimamia makiongozi wa shughuli hizi ama juhudi hizi hapa katika eneo hili ambaye ni Hussein Khalid wa Haki Africa pia yuko hapa, atakuwa akitueleza pengine wanafanya vipi na ni mambo yapi ambayo wanalenga kuzingatia wakati ambapo wanafanya juhudi za kupambana na ugaidi. Asante sana naibu gavana, upo moja kwa moja KTN News. Tueleze mwanzo, vikao vya leo hii na vikao ambavyo vimepita katika siku chache zilizopita zimelenga nini haswa?
Nataka kusema kwanza kushukuru His Excellency Rais Uhuru Kenyatta kwa sababu hii ni juhudi yake ambayo ameweka mikakati, akasema kila kaunti lazima iwe prepared katika wakati huu ya terrorism, na tunaambiwa ya kwamba ile kaunti iko mbele katika hii juhudi ni kaunti ya Mombasa ambayo sasa hata inashikania kabisa kuwa ndio kielelezo katika nchi yetu hata katika international world. Na sasa wamefika hapa Kirinyaga na tukawa tumeshikania na wao. Pia tukawa na Bwana Njenga ambaye anaongoza hii miradi na tukashikana kabisa na County Commissioner ili tuongee mambo ya ugaidi katika hii eneo letu la Kirinyaga. Na tunasema ya kwamba Kirinyaga is not unique kwa sababu hapo zamani kulikuwa na some attempts kutoka vijana wadogo ambayo wanatoka wengine kwa makanisa ama kwa mosques, wakawa wanakuja na tunasikia ati they have been trained, they have been undergoing training, na county commissioner akawa amesimama imara na ikawa vijana kama wale walishikwa kabla ya mambo kutendeka. Pia tunakumbuka wakati kulikuwa na an attempt ya kuweka grenade kwa kanisa hapa Kutus, na hiyo maneno ikawa iliarestiwa in good time, na kwa hivyo hatuwezi sema Kirinyaga is unique. Hawa watu wanaweza kuwa wako hapa hata kama ni wachache, lakini juhudi hizi ambazo tuko nazo leo ni hakikisha ya kwamba tunataka zero tolerance on terrorism in Kirinyaga County, na hiyo ndio juhudi tumekuja kuongea na kujipanga, na saa hii nataka kuambia tumejipanga na County Commissioner na tukiongozwa pia na gavana wetu Anne Waiguru ya kwamba ametupatia blessings Tusimame tuseme Kirinyaga hakutakuwa hata mmoja ambaye atakuwa mgaidi. Na tunasema hii program pia itatusaidia hata kujua wale magaidi wengine, wale wanatumia mandawa ya kulevya na ile pombe haramu. Tukiwa na hii kikundi tutaweza kuwa smoke pahali wako, na itakuwa rahisi sana kwetu kuhimiza security ambayo inaongozwa na County Commissioner.
Naam. Kabla kwa sababu ya muda, kabla ya kumleta County Commissioner, naomba nizungumze na Bwana Hussein Khalid. Njoo hapa tu nieleze, manake umekuwa katika mstari wa mbele haswa kupigania haki za kibinadamu na wakati mwingi pia umejitokeza katika masala haya ya kigaidi. Pengine unaona ni vipi ambavyo kaunti haswa katika maeneo ya Mlima Kenya na kaunti ya ndani ya nchi zimeweza kuathirika haswa na mambo haya ya kigaidi kufikia sasa?
Naam, asante sana. Kwanza kuhakikisha tu kwamba tuko hapa chini ya mwavuli wa National Counter-Terrorism Center pamoja na Malaika Foundation. Na ni kweli kwamba maeneo ya kati ya nchi yameathirika. Ukiangalia kwa mfano tukio lililofanyika mwanzo wa mwaka huu kule Dusit, tuliona kwamba ile shughuli yote ilipangwa katika kaunti jirani tu hapa, na ikaweza majina yale yalitokea ni majina ya humu humu. Kwa hivyo kama alivyoelezea Deputy Governor, Kirinyaga County haiko mbali na haya masala. Kwa hivyo kuna umuhimu wetu sisi kuhakikisha kwamba tumeweza kuweka mikakati kabambe ya kupigana na ugaidi hapa Kirinyaga County na kuwahusisha wananchi wenyewe kuwa katika mstari wa mbele kutambua na kupinga. Ndio kwa maana tumeshirikiana pamoja na washikadau wote wakiwemo, tukiongozwa na National Counter-Terrorism Center kufuatilia lile agizo la rais kwamba kila kaunti lazima ipate, na kama watetezi wa haki za kibinadamu tuko hapa kuhakikishia wananchi kwamba zile sera zinazotokana na bidii hizi ni sera ambazo zinatilia maanani haki za kibinadamu, lakini vile vile zinapigana kikamilifu na utovu wa usalama na ugaidi ambao utakuwa mahali popote hapa.
Pengine swala kwa County Commissioner, naomba niulize kwa haraka sana manake muda unapotea, lakini baadaye tutakuwa tukifanya mahojiano haya kwa undani. Ni mambo yapi ambayo mmefanya katika mikakati ambayo mmeweka leo hii? Ni boardroom meetings ambazo zafanyika. Jamaa pale kijijini watafaidika vipi ama watasaidika vipi wasiweze kuingia katika ugaidi kutokana na vikao hivi?
Kwanza kabisa tunataka kusema ya kwamba tumekaa hapa siku 3 tukishughulikia kujenga kitu tunaita County Action Plan Against Violent Extremism. Tumehusisha washikadau wote kutoka elimu, wafanyabiashara, viongozi wa makanisa, viongozi wa misikiti, media na washikadau wengine. Wale vijana ambao hasa wanaweza kuwa less privileged, wao serikali itawashughulikia kupitia kwa mikakati ya Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund. Kwa hivyo hakuna kijana yeyote Kenya hii atasema ya kwamba atajiingisha kwa shughuli za ugaidi ama kwa sababu ya umaskini. Hapa Kirinyaga vijana na viongozi wote wako pamoja kuona ya kwamba hakuna mtu atajiingiza kwa hiyo shughuli kwa sababu hako na umaskini. Serikali iko na nafasi ya kila kijana, na mimi nahimiza vijana wote, kwa sababu hata kwa hii kamati tuko na Youth Enterprise Fund officers ambao watawashughulikia. Kwa hivyo hakuna haja ya kujiingiza kwa ulevi ama kwa shughuli za kiugaidi.
Asante. Swali la mwisho kwa mkuu wa National Counter Terrorism ambaye atakuwa akitueleza pengine Juni 30 yatakiwa kwamba kaunti zote ziwe zimefikiwa. Ni kaunti ngapi ambazo tumefikia kwa sasa na pengine mna mikakati yepi kuhakikisha kwamba mmefika katika maeneo mengine ya nchi kwa haraka sana?
Naam, ni kwamba tuko na makundi matatu ambayo saa hii yanafanya kazi, moja ikiwa ni hii ambayo iko katika Central and Eastern Kenya, tuko na ingine Rift Valley na tuko na ingine Western Kenya ambayo inashughulikia regions ya Western na Nyanza. Na kwa hivyo kila wiki tunahakikisha kwamba tumetengeneza county action plans katika county 6. Kwa hivyo hivi ambavyo tuko sasa tunaelekea counties zaidi ya 20, actually inaelekea karibu 30. Na kwa hivyo hizo 10 na kitu ambazo sasa zimebaki, tunajua kwamba kulingana na ile mipango ambayo tuko nayo tutakuwa tumemaliza.
Naam, asante. Bila shaka mahojiano hayo tutakuwa tukiendelea nayo baada ya muda usio mrefu. Kwa hiyo naomba msiondoke. Ila Lofty, hapo ndipo nitakuwa nikikurejeshea. Umepata tu kusikia kuhusu masala haya ya kupambana na ugaidi ambayo yanaendelea hapa katika kaunti ya Kirinyaga hasa mjini Kerugoya, na bila shaka kama nimesema ni mahojiano ambayo yatakuwa yakiendelea na mtazamaji wetu atakuwa akiyapata kwa kina.